Kama hatua inayolenga kuhifadhi asili na kuchochea utalii endelevu, Same Utalii Festival mwaka huu imejikita katika kukuza uhamasishaji wa uhifadhi kwa kuwakaribisha watalii na wananchi kutoka maeneo mbalimbali nchini na nje ya nchi.
Mtakumbuka wanahabari, tamasha la kwanza lilifanyika mwezi wa pili mwaka huu. Kwenye hilo tamasha tulikubaliana kwamba hili tamasha kutokana na umuhimu wake, lakini pia mwamko wa wananchi kuona umuhimu wa kutangaza vivutio vya utalii na hamasa kubwa ambayo ilikuwepo, tulikubaliana kwa pamoja wadau wa utalii pamoja na kamati nzima na wananchi wote wa Same kwa ujumla kwamba sasa tamasha hili litakuwa likifanyika kila Disemba ya kila mwaka.
Mkuu wa wilaya ya Same Kaslida Mgeni, ambaye ameongoza uzinduzi wa Same Utalii Festival, amesema tamasha la mwaka huu linatarajia kuvuta watu 20,000, idadi ambayo ni kubwa zaidi tangu tamasha hili kuanzishwa mwezi Februari mwaka huu.
Tamasha hili lina malengo kadhaa. Lengo la kwanza kabisa la uanzishwaji wa tamasha hili ni kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake ambazo amezifanya za kutangaza vivutio vya utalii ndani na nje ya nchi, ambayo imetusaidia sana Tanzania kuingiza fedha nyingi za kigeni. Lengo la pili ni kuhamasisha sasa uwekezaji kwenye sekta ya utalii.
Katika tamasha hilo kumepangwa kuwepo na maonesho ya bidhaa za utalii na utamaduni, huku burudani na mbio za marathon ikiwa ni sehemu ya shughuli zinazotarajia kuvutia maelfu ya wageni.
Watumiaji au wakimbiaji wote ambao watakimbia katika Same Utalii Festival wanaweza kupata tiketi zao kwa kutumia Tigo Pesa, na ni rahisi, ambapo utabonyeza ile *150*01 leli, utachagua namba 5 ambayo nilipa kwa simu, then utachagua namba 6 ambayo ni tiketi. Baada ya hapo utaweza kuona ukibonyeza namba 1 pale ambayo ni marathon, utaweza kuiona Same Utalii Festival.
Miongoni mwa matukio hayo ni utalii wa afya, ambapo watu watapata fursa ya kupima afya zao bure kuanzia Disemba 17 hadi 19, na safari maalum ya treni kutoka Dar es Salaam hadi Same ikijumuisha burudani za muziki, nyama choma na vinywaji.
Kuna vitu vikuu viwili vimeongezeka. Kitu cha kwanza kabisa, tumewajali wale wanaotoka mikoani, especially Dar es Salaam. Tunajua mwezi wa 12 kuna shida ya usafiri. Kwa hiyo Same Utalii Festival ikatengeneza utaratibu wa watu kuweza kupata adventure ya treni. Kwenye adventure ile ya treni tutakuwa na mabehewa manne kwenye ile treni. Tutakuwa na behewa la michezo kwa wale ambao watakuja na watoto wao wasiwe na wasiwasi, watoto watakuwa sehemu salama. Lakini pia tutakuwa na behewa la nyama choma. Ile masuala ya kubeba viteke away hatutaki, unakula pale pale kwenye treni. Lakini pia tutakuwa na behewa la vinywaji. Lakini pia tutakuwa na behewa lenye muziki. Kwa hiyo itakuwa ni burudani toka tunatoka Dar es Salaam mpaka tunafika Same.
Same Utalii Festival inatarajiwa kuvutia wageni wengi na kuchochea juhudi za uhifadhi na maendeleo ya kiuchumi kwa wakazi wa Same, ikiweka wilaya hiyo katika ramani ya vivutio vya kipekee vya utalii nchini Tanzania. Kutoka Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi, mimi ni Dickson Busagaga na hii ni Clouds TV, Same, Kilimanjaro.